Online TV.
Viongozi wetu wa dini watusaidie. Nilikuwa Mwananyamala hospitali hivi karibuni, uongozi ukaniambia, hebu naomba mlifanyie kazi hili jambo nyinyi kama viongozi, na mtajua mnalipelekaje. Wapo watu wengi wanakwenda kwenye maombezi wakiwa ni wagonjwa na wana hali mbaya, na baada ya yale maombezi wengine wanakwenda wanafikishwa hospitali wakiwa kwenye hali ngumu, na wengine wanaaga dunia, na wengine wengi katika wale wanaokwenda pale wengine wanatoka mikoani. Kwa hiyo sasa hivi pale Kawe kuna baadhi ya nyumba ambao sasa watu wa afya nao inabidi mkaangalie. Kuna baadhi ya nyumba tulikuwa tunapambana na madanguro, sasa kuna baadhi ya watu wameichukua ile nayo kama fursa, kwa sababu kuna watu wanakwenda kwa ajili ya maombezi, hawana uwezo wa kulala kwenye nyumba za kulala wageni, ama watalala kiwanjani, ama wale wenye uwezo kidogo watakwenda kupata hifadhi kwenye hizo nyumba ambazo zimewekwa. Nitakwenda na mimi naomba na nyinyi kama viongozi mpite huko mkaone hili ambalo linazungumzwa, lisemwalo lipo. Kwa hiyo kuna watu wameamua kuchukua hiyo nayo kama ni fursa, kwa maana wanageuza nyumba zao kuwahifadhi hao wanaokuja kwa ajili ya kufanyiwa maombezi. Na wengine ni watu ambao ukiwatazama walitakiwa waende hospitali wakapate huduma, lakini wanatoka mikoani wanasafiri wakiwa wamechoka sana, wanakwenda kwenye kuombewa, lakini wakiwa pia katika hali ambayo si sahihi, haileti afya. Wengine wana magonjwa ya kuambukiza na kadhalika na kadhalika. Sasa baada ya maombezi wanakwenda Mwananyamala, inaonekana maombezi hayawezekani na hata kurudi walikotoka inakuwa ni ngumu. Inabidi wanakwenda Mwananyamala na kwenye hospitali zetu nyingine wanahangaika kupata matibabu, na wengine wanaaga dunia. Unakuwa sasa ni mzigo mwingine, mtu aliyekuja kuombewa kwa shida pengine kaunganisha nauli, inakuwa ni shida pia ya kumsafirisha yule mtu kumrudisha huko aliko toka, na wengine hata uwezo wa kumudu hayo matibabu wanakuwa hawana. Lakini idara zetu za ustawi wa jamii katika hospitali zimekuwa zikipambana, ikiwemo hospitali ya Mwananyamala, kuwaombea msamaha ili waweze kupata matibabu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia kamati hii mfanye forum nyingine ya kukutana na viongozi wa kidini, mzungumze nao ili pengine tusitumie tu maombezi wakati watu wengine wanateketea. Tutafute njia nzuri zaidi wanapokwenda watu ambao wanaonekana hali zao ni ngumu, wale watu wawaelekeze waende hospitali. Takwimu haziko wazi, lakini zilizo nyingi ni kwamba tuna vifo vingi sana vinatokea. Kuna watu wengi sana pia wanaugua mara mbili mara tatu zaidi kwa kuchelewa kupata huduma kwa sababu wamekwenda kwenye maombezi. Kwa hiyo kamati ya ukimwi ambayo pia iko kwenye masuala ya kushughulikia mambo ya kijamii, naomba hilo nalo mlifanye, walau muweze kutoa elimu. Lakini ili mtoe elimu, kutaneni na hawa viongozi, mzungumze hawa viongozi wetu wa kidini, waone umuhimu wa kuwaambia wenye shida waende zaidi hospitali. Ukienda kuombewa Mheshimiwa Urio ili mambo yako yaende vizuri, inapendeza zaidi kuliko yule ambaye yuko nyakanyaka ambaye anahitaji huduma ya kisayansi. Eleza wakati nafungua hapa kwamba tumeweka sisi 70% ya kutekeleza miradi ya maendeleo, 30% ndio inakwenda kwenye recurrent. Tumebana katika matumizi ya kawaida, tumewekeza katika kutekeleza miradi. Na katika utekelezaji wa miradi ya mashule, kuanzia shule za awali, shule za msingi, sekondari na hata sasa vyuo vya elimu ya ufundi. Tunalifikiria hiyo. Tupo tuko chuo ambacho tulikichukua kwa Wakorea. Tunataka chuo kile kiimarike, iwe ni vocational training yetu. Lakini serikali ilishatupa agizo hapa, inataka na yenyewe kila wilaya iwe na VETA. Tulishaanza mchakato wa kuweka eneo kwa ajili ya fedha za serikali zikipatikana tuweke VETA sasa ya wilaya yetu ya Kinondoni, ili watoto wetu wanaotaka kupata elimu ya ufundi, elimu ya ujasiriamali waweze kwenda huko. Nina hakika kwa kuwa tumechelewa kwenye baraza hili, Lakini baraza lijalo ambalo tuna hakika wengi wenu mtakuwepo, tutakwenda kuliwekea hilo mkazo. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais, ni katika kipindi ambacho ameleta fedha nyingi kwenye wilaya yetu, kwenye manispaa yetu kuliko kipindi kingine chochote. Niliwahi kusema hapa, mnyonge mnyongeni haki yake peni. Kinondoni leo hii tumemaliza changamoto ya wanafunzi kupata mahala pa kusomea madarasa, na hata mgao wa kama tunapewa ruzuku za kujenga madarasa ya shule ya msingi, shule za sekondari, nendeni mkapitie takwimu. Taomba tu mchumi, wakati tunakwenda kufunga baraza letu la kuvunja baraza, tupate hizo takwimu, tuwaambie tulitoka wapi miaka 5 iliyopita na tumefika wapi. Nakumbuka hapa tulikuwa kila mwaka tukifika Desemba hapa ni vurugu za kujadili wanafunzi wa sekondari wanaingiaje. Leo kuna hilo jambo. Kulikuwa kuna utaratibu hapa wa first na second selection. Afisa elimu, leo lipo hilo? Halipo. Nani amekuja kuondoa kuua huu mwarobaini? Mpeni maua yake Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza katika historia, sisi tulikuwa tunajidokoa dokoa hapa mpaka nikawa nasema inakuwaje kila mwaka ni ajenda za ujenzi wa madarasa, hatufikiri kitu kingine. Leo tunaanza kuondoka kwenye hizo ajenda, tunafikiria kukarabati mashule yetu, tunafikiria kujenga fensi. Kwa nini? Tulipata madarasa ya kutosha. Kwa mara ya kwanza tulipata zaidi ya bilioni 3 zikawa zinaenda kwenye miundo mbinu ya mashule peke yake, fedha ambazo zilikuwa nyingi tofauti na zile ambazo tulikuwa tukitegemea tukizikusanya sisi wenyewe. Leo watoto wakichaguliwa kuanza sekondari wote wanakwenda kwa mara moja. Hayo ni mafanikio makubwa katika kipindi hiki cha miaka 5. Lakini tumewezeshwa. Kinondoni imekuwa moja ya halmashauri za kwanza ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuwa na shule za mtindo wa gorofa. Tunajenga shule zetu sasa kwa gorofa. Kuna shule za msingi sasa hivi ukiziangalia unasema hizi ni shule za haistahili kuitwa shule ya msingi, ilistahili kuitwa shule ya sekondari au chuo. Hayo ni mafanikio. Juzi mmetoka Makumbusho kwenye ziara, mmekwenda kamati ya fedha hapa na kamati nyingine, mmeona namna ambavyo shule ya sekondari ya Makumbusho ilivyokarabatiwa na namna mazingira yalivyotulia. Unasema hii shule sasa, afisa elimu pale Tundi anasema Mheshimiwa Meya, tunaanza kuiombea hii shule sasa iingizwe kwenye hadhi ya kuwa shule za daraja la mkoa wa Dar es Salaam, sio tena shule ya sekondari ya kata. Imepasishwa shule ile sasa kuwa na kidato cha 5 na 6. Sasa tunataka iwe kwenye shule ya hadhi ya nini? Ya mkoa, ambazo hapa ni kina Azania, kina Benjamin Mkapa, Jangwani, Kibasila, Tambaza. Sasa na sisi tunaomba shule ya Makumbusho iingie. Hayo ni mafanikio, sio mafanikio? Lakini kila unapofanikiwa nyuma kuna mtu. Sisi tujidai ni kina nani? Sisi tujivune ni kina nani? Sisi ni gari inatembea, lakini injini yetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Betri yetu inayofanya tuwake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kila ambapo sisi tumeletewa mradi, tunasema tuna milioni 500 za kujenga shule, lakini milioni hizi 500 hazitoshi. Rais wetu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI wametushika mkono kutuongezea fedha, kwamba tulikuwa tujenge madarasa ya msambao, tunasema sasa tunajenga gorofa kwa sababu tumeongezewa fedha. Huko ndio kuungwa mkono ambako tumekuwa tukikiulilia siku zote. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajiandaa kuvunja baraza letu, tutatoa hiyo tathmini ya jumla ili waheshimiwa madiwani mjue, lakini na umma wa Tanzania wa Kinondoni wajue kwamba yapo mambo makubwa ambayo wilaya yetu ya Kinondoni imeyafanya katika kipindi hiki cha miaka 5.
Kuwa itumike njia mbadala ya kuweza kurekebisha miundombinu ya barabara kutokana na athari za mvua zilizonyesha, huku tukisubiri mpango mkakati wa TARURA wa matengenezo ya miundombinu ya barabara korofi. Vile vile ushirikishwaji ufanywe kwa waheshimiwa madiwani ili kuwa na uelewa wa pamoja na kuweza kushirikiana Na kushauriana ni barabara zipi korofi zinahitajika kufanyiwa matengenezo. Kuhusu fedha za bakaa, ilishauriwa kuwa fedha za bakaa zitumike kutengeneza mifereji katika maeneo korofi, hususan mtaa wa Kisanga, Goba Road, Jogoo na Mtondumbwi. Ujenzi wa barabara ya Shoko ulioko Makongo Kimacha, ilielezwa kuwa ujenzi wa barabara ya Shoko Makongo Kimacha wenye kilomita 1 wenye thamani ya mkataba ya shilingi bilioni 1.2, sasa mkandarasi kaishapewa kiasi cha shilingi milioni 200,884,000, ambapo muda wake wa mradi ni miezi 8, miezi 9. Hadi sasa mkandarasi ameshaongezewa muda wa miezi 3 kukamilisha mradi. Iliazimiwa kuwa mkandarasi akamilishe mapema ujenzi wa barabara hiyo kwa mujibu wa mkataba. Azimio letu la mwisho ilikuwa ni kitalu cha miche kilichopo ofisi za mazingira Mwananyamala. Ilielezwa kuwa kitalu hiki kinatarajiwa kuzalisha takriban ya miche milioni 1 kwa mwaka wa fedha 2024-2025 katika awamu mbili. Awamu ya kwanza kinatarajia kuzalisha miche 500,000 kuanzia Juni hadi Disemba 2024, kisha 500,000 kuanzia Januari mpaka Juni 2025. Iliazimiwa kuwa itafutwe eneo lingine, hususan eneo lililopo Mabwepande Green Belt, ambapo lina ukubwa wa ekari 18, kwamba ndani ya eneo hilo litengenezwe ekari 2 na kuwekewa ulinzi na kuimarisha kwa ajili ya kuweka kitalu. Eneo lililopo Mwananyamala ni dogo, pia lina athari ya kimazingira ambayo linaathiri vitalu hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa yangu. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako nipende sana kutoa pongezi kwako wewe mwenyekiti wetu mstahiki meya wa manispaa yetu ya Kinondoni kwa kazi kubwa na juhudi kubwa alizozifanya za kutuunganisha sisi madiwani pamoja na watendaji kwa ujumla na kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi yetu kwa upendo na umoja kwa maslahi ya manispaa ya Kinondoni.
Miradi yote ya maendeleo katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mkurugenzi wetu dada yangu Hanifa Hamza kwa kazi nzuri pamoja na watendaji wake ambao wamekuwa wakisimamia miradi yote ambayo inatekelezwa katika kata zetu. Tunakushukuru sana sana mkurugenzi kwa kazi nzuri, na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia ili uendelee kutekeleza miradi yote ambayo inatakiwa iendelee kutekelezwa kwenye kata zetu na halmashauri yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwa umuhimu, naomba tu kukumbusha tulishaazimia kufanya hafla ya kuwapongeza walimu kwa kazi nzuri walioifanya katika kusaidia shule zetu kuendelea kuwa kinara.
KM Online TV.